Haleluya, haleluya. Basi tunashukuru, ni siku yetu nyingine. Asante sana kwa kuwa wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema. Baba, tunakushukuru sana na tuko tayari Mungu wetu kwa ajili ya kupokea mafundisho ya neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tusaidie tunapoenda kusikiliza, tuyapokee, na wewe mwenyewe utusaidie kuelewa, ukatufundishe na utusaidie kuelewa, katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo, wote tuseme amen. Sema amen. Tunaendelea na sehemu ya pili ya somo letu la kanuni za kuvumilia Kikristo. Kanuni za kuvumilia Kikristo, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tuliona maana ya uvumilivu. Tuliona maana ya uvumilivu na tukasema unapokuwa katika kuvumilia, ili uvumilivu wako uweze kukuzalia matunda, lazima uhakikishe haupotezi imani, tumaini na upendo wako kwa Mungu. Kwamba unapokuwa katika kuvumilia, yani kubali kukabili maumivu, mateso, taabu na hali fulani ambayo usingeipenda, lakini unapitia katika hiyo hali. Anasema unapokuwa katika kuvumilia maumivu, basi usipoteze imani, usipoteze tumaini na usipoteze upendo. Tukasema hayo mambo matatu ni ya muhimu sana na yanatofautisha kuvumilia kwa Kristo na aina zingine za kuvumilia. Na tukasema aidha utavumilia Kikristo au utavumilia kwa aina zingine zisizokuwa za Kikristo, ambazo tumesema zenyewe pamoja na mambo mengine zinaambatana na kuvunjika moyo. Navunjika moyo, na kama ulikuwa unaendelea na safari, shavunjika moyo, si rahisi ukaendelea. Na ukiendelea ni kwa maumivu, ni kwa uchungu. Maumivu na uchungu vinaambatana na kuvumilia kusikokuwa kwa Kikristo. Unapoteza imani, unapoteza upendo, unapoteza matumaini, malalamiko, manunguniko ni sehemu ya yule anayevumilia isivyokuwa ya Kikristo. Kwa hiyo kuvumilia kwa Kristo ndilo fungu letu. Haleluya, haleluya. Kama Wakristo tumeitwa na katika kuenenda kwetu kutimiza Ukristo wetu, yatupasa kutimiza kwa kuvumilia. Na imetajwa uvumilivu kama tunda la Roho Mtakatifu, kama tunda la Roho Mtakatifu. Unapokuwa kwenye jaribu, basi jaribu hilo ulichukue na uvumilie, si ukaweka kando imani yako ili ushughulike na jaribu, alafu ukilimaliza ndio urudie imani. Aina hiyo ya kuvumilia sio sahihi. Usije ukaweka kando upendo wako kwa Mungu alafu ukaendelea kukabiliana na jaribu, kilimaliza ndio urudie upendo, utakuwa umekosea. Kwa hiyo tukasema katika zile kanuni kuna jambo la muhimu sana kwenye hizo kanuni. Moja ya kanuni tukasema ni kuvumilia hadi mwisho. Sema hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Sema mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Sema mpaka mwisho.
Mpaka mwisho.
Na tukasoma Mathayo ile sura 24 mstari wa 13, so anasema uvumilie mpaka mwisho. Kitabu cha Waamuzi sura ya 8 mstari wa 4 na kuendelea pale chini, tukaona wale ndugu wakiwa wamechoka, lakini hawakuacha kuwafuata, hawakuacha kuendelea na mapambano, waliendelea na mapambano mpaka mwisho, na ilipofika mwisho Mungu akawapa ushindi. Ingawa hali ilikuwa inakatisha tamaa, hali ilikuwa inakatisha tamaa, lakini hawakukubali kukata tamaa. Hata pale ambapo watu waliwakatisha tamaa, waliwaonyesha kwamba si kitu na kwamba jitihada zenu haziwezi kufika popote, lakini kwa kuwa walikuwa na neno lililowapa imani, walikuwa na neno kutoka kwa Bwana na wakawa wametiwa imani na lile neno, waliendelea hadi mwisho, wakapata matokeo. Sema matokeo.
Matokeo.
Kwa hiyo tunasema kanuni ya kwanza, vumilia hadi mwisho, never give up. Mwambie jirani yako never give up.
Never give up.
Inasema vumilia mpaka mwisho, hakuna kuishia njiani, hakuna kukatiza mbio. Kwa hiyo lazima udhamirie kwenda au kudumu hadi mwisho. Sema dhamira.
Dhamira.
Sema dhamira.
Dhamira.
Sema dhamira. Kwa hiyo unatakiwa kudhamiria ndani ya moyo wako tangu mwanzo, udhamirie kwamba mimi mbio hizi au jambo hili nimelianza, lazima nifike mwisho kama Mungu anavyolitaka. Maana thawabu, taji ni kwa wale wanaomaliza mbio, sio wanaoanza. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Biblia inasema taji ni kwa wale wanaomaliza mbio, ni kwa wale wanaomaliza mashindano. Umemaliza mashindano na umeshinda, basi unastahili kupewa taji. Sema unastahili kupewa taji.
Nastahili kupewa taji.
Sasa leo tuendelee kidogo ile Waebrania sura ya 12. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtizama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkizimia mioyoni mwenu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anasema ili kukabiliana na kuchoka, hatari ya kuchoka, hatari ya kuzimia moyoni. Sema kuzimia moyoni.
Kuzimia moyoni.
Sema kuzimia moyoni.
Kuzimia moyoni.
Mtu unaweza ukamwona anaendelea na mbio, lakini moyoni amezimia. Kwa hiyo anasema ili kuvumilia kwa namna hiyo, anatoa kanuni kadhaa kwenye hili fungu la Biblia ambazo ni muhimu sana tuzifuatilie. Kanuni moja ya kanuni anayoitoa kwenye hili fungu anasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Sema wingu kubwa la mashahidi.
Wingu kubwa la mashahidi.
Sema wingu kubwa la mashahidi.
Wingu kubwa la mashahidi.
Unapokuwa unakabiliana na maumivu, mateso, hali ngumu, changamoto, Inayokudai kuvumilia Kikristo. Kati ya mambo ambayo natakiwa uyajue ni kwamba ukiwa katika hilo jaribu, ukiwa katika hayo mapito, unazungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Sema wingu kubwa la mashahidi. Sema wingu kubwa la mashahidi. Na hawa mashahidi wako wa aina mbili. Wako mashahidi wanaosubiri, wanaotamani umalize vizuri hizo mbio ili upewe taji. Haleluya, haleluya. Wako mashahidi ambao wanasubiri, wanakufuatilia kwa karibu sana ili ushinde. Mioyoni mwao wanakuombea, wanasali ya kwamba umalize vizuri mbio zako ili mwisho upewe taji. Sehemu ya hilo wingu kubwa la mashahidi. Lakini wako mashahidi wengine ambao wanasubiri ushindwe, wanasubiri uanguke, wanasubiri ugive up, wanasubiri uachie, wanasubiri usarende, wanasubiri useme kwamba basi mimi siwezi tena, siwezi kuendelea, mambo yamekuwa ni magumu, moto umekuwa ni mkali, hizi mbio nilizianza, pengine sikupiga hesabu vizuri ya gharama ambazo nilitakiwa kuzichukua. Kwa hiyo basi ngoja niishie hapa, mimi si wa kwanza kushindwa. Wako wengi wanasubiri wa aina hiyo. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kuvumilia Kikristo, ujue kuna wingu kubwa la mashahidi wa aina hiyo wanakufuatilia kwa karibu, na kila upande unafanya jitihada zake kuhakikisha kwamba kile wanachokitaka kitokee kwako, basi wakione kikitokea ili wapate kufurahi. Wale ambao wanataka umalize vizuri, wale ambao wanataka ushinde hilo jaribu, wale ambao wanataka ushinde huo mtihani, wale ambao wanataka umalize vizuri hayo mapito, wale wanaokuombea siku ukimaliza watafurahi pamoja na wewe, hata kama unajua au haujui, watafurahi kwamba umemaliza, kwa sababu wanajua ufalme wa Mungu umefaidika na kumaliza kwako vizuri. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Sema asante Yesu.
Asante.
Sema asante Yesu.
Asante.
Asante Yesu.
Asante.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie.
Naomba unisaidie ili nimalize vizuri.
Naomba unisaidie. Ili nimalize.
Ili nimalize vizuri.
Ili nimalize.
Kwa hao mashahidi wapo kwenye ulimwengu wa roho, wapo kwenye ulimwengu wa mwili. Hao ili wingu kubwa la mashahidi wako kwenye ulimwengu wa roho na wako kwenye ulimwengu wa mwili. Wanasubiri kuona ama umalize vizuri au umalize vibaya. Wako kwa jinsi ya rohoni, wapo kwa jinsi ya mwilini. Kwa hiyo unapokuwa uko kwenye kukabili, umeamua au unakabiliana na maumivu fulani, unakabiliana na mateso fulani, unakabiliana na changamoto fulani, ujue kuna pande mbili zinakufuatilia kwa karibu, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Wakati mwingine kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukawaficha wengi wasijue, lakini wakibahatika kujua wawili, watatu, wanne, watano, ujue kati ya hao wapo wanataka kumalize vizuri, wapo wanataka kumalize vibaya. Lakini kwenye ulimwengu wa roho hakuna siri, wanakufuatilia. Walio upande wa Mungu wanakufuatilia, walio upande wa Ibilisi wanakufuatilia. Hao kwenye ulimwengu wa roho haufichi. Kwenye ulimwengu wa mwili unaweza ukaficha au isijulikane, ukapambana mwenyewe, ukapambana ama ukashindwa, ukashinda mwenyewe, na pengine watu wasijui, lakini kwenye ulimwengu wa roho inajulikana. Sasa kama inajulikana kwenye ulimwengu wa roho, basi uwe makini. Kwa hii itakusaidia wakati unavumilia, unajua wako malaika wa Mungu wanasubiri kushangilia ushindi wako. Haleluya, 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 haleluya. Unapokuwa unavumilia hiyo pito kama mtumishi wa Mungu, kama mwana wa Mungu, kama mwana wa ufalme wa Mungu, unapokuwa unavumilia, ujue wako waliovumilia wanakusubiri umalize, washangilie pamoja na wewe. Haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, haleluya. Ukiangalia kitabu cha ile Waebrania sura ya 11, sura ya 11 kimejaa ripoti kwanza ule mstari wa 5 kimejaa ripoti, mstari ule wa 5 hadi mstari wa mwisho wa sura ya 11 kimejaa ripoti za watumishi wa Mungu ambao walivumilia mpaka mwisho, wakamaliza mwendo wao, wakailinda imani, wakaulinda upendo wao kwa Mungu, na tumaini lao kwa Mungu halikuisha. Wakamaliza vizuri, na habari zao zimeandikwa ya kwamba hata katika nyakati hizi tunaweza tukafuatilia, tunapotaka kuvumilia, tunapopita kwenye mapito mbalimbali, tukafuatilia na tukaona namna ambavyo Mungu aliwavusha, ikatutia moyo, tukaweza kuendelea na mbio. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo kama unakabiliwa na changamoto ya kusubiri kwa muda mrefu, Mungu amekupa ahadi na unasubiri mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lile jambo hulioni likitimia. Kama unaendelea kuvumilia, ujue wako akina Ibrahimu wanakufuatilia, watu ambao waliahidiwa wakakaa miaka 25 wanasubiri, miaka 25 wakisubiri Mungu kutimiza ahadi. Na wakati anatoa ile ahadi, ilikuwa nafikiri ni jambo linaloenda kutokea kesho yake asubuhi, lakini wakatembea katika hiyo ahadi kwa miaka 25. Kwa hiyo kama unaona umevumilia imekuwa ni muda mrefu, pima huo muda mrefu angalau umelingana muda aliovumilia Ibrahimu. Nenda kamuulize, fungua Biblia yako, Ibrahimu uko naye pale, ataanza kusema na wewe. Usifikiri Ibrahimu yuko mbali, ingia kwenye Biblia yako utakutana na Ibrahimu anasema mle ndani jinsi alivyopita na jinsi Mungu alivyokuwa mwaminifu. Saa ilipotimia ahadi ikatimizwa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo hiyo ni wingu la mashahidi ambao wanasubiri umalize vizuri hizo mbio. Ukisema moto umekuwa mkali, siwezi tena kuvumilia. Wako akina Shadraka, Meshaki na Abednego, unaweza ukakutana nao kwenye Biblia alafu ukaona kama moto wako umelingana na moto wao. Unajua hao wanakusubiri kwamba tunatamani umalize, ndio uko kwenye moto, uko kwenye kikaango unapita, lakini wanasema inawezekana kuvumilia hadi mwisho, ukalinda imani, ukalinda matumaini, ukalinda upendo na ufalme wa Mungu mwisho ukafurahi pamoja nawe. Haleluya, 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 haleluya. Sema wingu la mashahidi, sema wingu la mashahidi, sema wingu la mashahidi. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho wako wengi sana, na unajua jaribu ambalo unalipitia au changamoto ambayo inadai uvumilivu kutoka kwako. Tulisema Mungu ana interest, Mungu ana maslahi na uvumilivu wako. Shetani naye anatafuta maslahi kwenye kuvumilia kwako. Kwa kama Mungu ana maslahi, wako walio upande wa Mungu wanaosubiri Mungu atimiziwe maslahi yake. Na kama shetani naye ana maslahi anayotaka kwenye hilo jambo ambalo unatakiwa kuvumilia, basi wako walio wa upande wake wanasubiri na wao kwamba iwe kama shetani anavyotaka katika hilo jaribu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo anasema unapokuwa katika kuvumilia, ukumbuke kuna wingu kubwa la mashahidi. Ukisema ilishindikana, watakuletea ushahidi wa jinsi ambavyo Mungu aliwafanikisha. Sema mashahidi, sema mashahidi, sema mashahidi, sema mashahidi. Na ndio maana mara nyingi tunarudi kwenye maandiko, tunarudi kwenye Biblia, tunaenda kusoma, tunaenda kupata habari, tunapata ushahidi wa kwamba Mungu ni mwaminifu. Akikuahidi amekuahidi, ni mwaminifu katika ahadi zake. Kama maandiko yanavyosema, si mwanadamu hata akasema uongo, akisema amesema.
Anaweza akatimiza. Na ukienda kwenye maandiko kuna ushahidi, wako mashahidi kule wengi kama nilivyotaja, ambao ukienda watakusemesha jinsi ambavyo Mungu alipita nao, wakavumilia, wakalinda imani, wakalinda upendo, wakalinda matumaini na hatimaye wakapita. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema wingu kubwa la mashahidi. Sema wingu kubwa la mashahidi. Sema wingu kubwa la mashahidi. Pigia Roho Mtakatifu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ukisema nimetenda dhambi sasa basi wokovu naacha. Naachana na Yesu kwa sababu dhambi zipo. Utakutana na mashahidi kwenye Biblia ambao wanakuambia tulipotenda dhambi bado tulimwendea Mungu na Mungu akaturehemu. Hakuna dhambi ambayo unaitenda alafu ukasema basi mimi basi ngoja niendelee na dhambi tu kwa sababu nimeshafanya hivi, ngoja niendelee. Kama ulifanya mara moja usirudie ya pili kwa sababu ulifanya ya kwanza. Usirudie ya tatu kwa sababu umeshafanya mara mbili. Ishia hapo. Mwambie jirani yako ishia hapo.
Ishia hapo.
Mwambie ishia hapo hapo.
Ishia hapo hapo.
Daudi alipozini akapelekewa ujumbe, Daudi umezini na wewe ni mfalme. Hakusema basi kwa sababu nimeshazini acha tu niendelee kuzini, sasa mimi nitafanyaje? Aliingia kwenye toba akatubu. Sema akatubu. Sema akatubu. Sema akatubu. Sema akatubu. Na hata baadaye madhara ya dhambi yalipokuja, madhara ya dhambi, sema madhara ya dhambi. Hata baadaye madhara ya dhambi ile ya kuzini yalipokuja, bado aliendelea kung'ang'ana na Mungu. Alipopewa kuchagua ama apigwe na adui zake au apigwe na Mungu, bado akachagua apigwe na Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata kama umetenda dhambi usikimbie, usimkimbie Mungu na usiendelee kutenda dhambi. Ukakaa humo unasema basi ngoja niendelee, hapana. Na hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kukusamehe. Alimradi umerudi na kuomba rehema na kuomba msamaha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema wingu la mashahidi. Sema wingu la mashahidi. Sema wingu la mashahidi. Sema wingu la mashahidi. Wako mashahidi akina Yohana Mbatizaji. Watu ambao Mungu alipowaita, Mungu alipowatuma kufanya kazi na akawapa namna yao, namna yake ya kufanya kazi haikufanana na wengine. Akapewa kuvaa nguo za singa, chakula chake asali, chakula chake nzige, makazi yake jangwani. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hakurudi kuangalia mbona wahubiri wengine wanafanyia kazi zao mjini, mbona mimi niende mjini? Kama umeitwa kijijini, vumilia huko huko. Ukikataa ukasema nimechoka kijijini, akina Yohana Mbatizaji watakushuhudia, watasema sisi tulifanyia kazi jangwani. Haleluya, haleluya. Sema kuna mashahidi. Sema kuna mashahidi. Sema kuna mashahidi. Ukisema bwana wengine wanavaa suti, mimi mpaka nivae suti ndio nikahubiri. Yohana atasimama atakwambia mimi nilivaa mavazi ya ngozi, singa, mavazi ambayo yalikuwa hayatamaniki. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Lakini aliposimama akavumilia kwenye kusudi la Mungu, akakubali kuwa yule aliyeitwa na Mungu na afanye kazi kama alivyoitwa. Watu walitoka mjini wakamfuata kijijini. Haleluya, haleluya. Walitoka mjini wakamfuata kijijini.
Sema wingu la mashahidi.
Wingu la mashahidi.
Sema wingu la mashahidi.
Wingu la mashahidi.
Sema wingu la mashahidi.
Wingu la mashahidi.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna wingu kubwa sana la mashahidi wanaosubiri ushinde au ushinde. Kwa hiyo unapovumilia, kanuni mojawapo ya kukusaidia kuendelea kuvumilia ni kujua kuna pande mbili zinasubiri matokeo yako, na kwamba matokeo yako hautayaficha tu. Ni sana huko kwenye mtihani, unajua mwisho wa siku matokeo yatabandikwa mahali, watu wataenda kuangalia. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ulimwengu wa roho mambo ni mazuri zaidi, matokeo yanakuwa haraka tu, yanabandikwa hivi, mapepo yanachungulia na malaika wa Mungu anachungulia. Kama umefeli, ufalme wa Mungu, malaika wanatoka pale wanainamisha vichwa. Haleluya, haleluya. Siwafadhaishe malaika. Mwambie jirani yako, siwafadhaishe malaika wako.
Fadhaisha malaika wako.
Sema wingu la mashahidi.
Wingu la mashahidi.
Sema wingu la mashahidi.
Wingu la mashahidi.
Sema wingu la mashahidi.
Wingu la mashahidi.
Wapo wanakuzunguka, wanasubiri ushinde, wamtukuze Mungu pamoja na wewe. Ushindwe, wamuinue shetani pamoja na wewe katika kushindwa kwako. Si umeshindwa? Sema sitaki kushindwa. Sema sitaki kushindwa. Sema sitaki kushindwa.
Sitaki kushindwa.
Nitashinda katika jina la Yesu.
Nitashinda katika jina.
Nitashinda katika jina la Yesu.
Nitashinda katika jina la
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nimesema hawako mbali, wako karibu yako. Haya mashahidi wapo karibu yako, wanadai uvumilie. Kwa hiyo kanuni mojawapo itakayokusaidia kuvumilia Kikristo ni ule kutambua au kujua kwamba wako mashahidi. Kuna wingu kubwa la mashahidi wanaosubiri matokeo. Kuna wingu kubwa la mashahidi wanaosubiri matokeo. Kama ukificha kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho huwezi kuficha. Mambo yote yako wazi, itajulikana umeshinda au umeshinda. Sema kuvumilia Kikristo. Sema kuvumilia Kikristo. Kanuni za kuvumilia Kikristo. Nasema tambua kwamba kuna wingu kubwa la mashahidi ambao wapo wanaangalia. Akina Nuhu alihubiri miaka 120 anahubiri Injili, alafu akaokoka watu wanane. Sema watu wanane. Tena wa nyumbani kwake. Inawezekana hata wale wanane Mungu tu alimfavor tu. Angalia sasa mke wake huyu utakuwaje? Nenda naye tu bwana. Na watoto wako. Miaka 120 akihubiri watu wanaokoka watu wanane. Hakutoka kazini. Aliendelea na kazi. Sema aliendelea na kazi. Sema aliendelea na kazi. Wakati akiwaambia watu wanaendelea na mambo yao. Hakuacha kuhubiri kwa sababu watu hawaokoki. Hakuacha kuhubiri kwa sababu watu hawakubaliani naye. Hakuacha kuhubiri kwa sababu watu hawamfuati. Hakuacha. Aliendelea mpaka akamaliza kazi na ripoti yake ipo inasomeka vizuri sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema kanuni za kuvumilia Kikristo. Kwa hiyo yatupasa kujua kwamba wako mashahidi wengi wanaosubiri matokeo ya kuvumilia kwako. Ukishinda Mungu atatukuzwa, ukishindwa shetani atatukuzwa na walio wa shetani. Kwa hiyo chagua kushinda katika jina la Yesu. Amen. Chagua kushinda katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Pigia Roho Mtakatifu makofi na vigelegele. Kama unapigwa mawe na wasema sasa haya mawe Bwana yametosha. Eka kile ukipita wanakusema tu. Napigwa mawe ya maneno. Sema mawe ya maneno. Na mawe ya maneno ni mbaya sana. Wakupiga mawe mpaka wanakuvua nguo. Ukitembea hivi wamekuvua nguo kwa maneno yao.
Kwa kauli zao. Hata kama unayasikia, usiache kuvumilia. Haleluya, haleluya. Usiache kufanya hilo jambo jema unalolifanya kwa sababu watu wanasema vibaya, wakati unachokifanya ni chema mbele za Mungu. Hata kama wanakisema vibaya, usiache. Hata kama wanakupiga mawe, endelea kuvumilia. Sema endelea kuvumilia.
Kuvumilia.
Ukisema mawe yamekuwa mazito, basi ngoja niishie hapo. Atainuka shahidi anaitwa Stefano. Sasa mimi nilivumilia mpaka mwisho. Sasa taarifa zipo. Sema taarifa zipo. Sema taarifa zipo.
Taarifa zipo.
Sema taarifa zipo.
Taarifa zipo.
Sema usijui, atakupeleka kitabu cha Matendo ya Mitume pale, kwamba wewe mawe ya maneno, mawe yamekuwa makubwa, yamekuelemea, sasa unasema basi Bwana, kama kumtumikia Mungu ndio hivi, kama kufanya mapenzi ya Mungu ndio hivi, basi afadhali niachane na hii. Mawe ya maneno yakizidi, kama unataka nguvu, utafuta kina Stefano, watakusaidia kujua walifanyaje, wakavumilia yale mawe na mwisho wakashinda. Haleluya, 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 haleluya. Sema kuna wingu la mashahidi. Sema kuna wingu kubwa la mashahidi wanaokufuatilia. Ukisema siwezi kuendelea kuvumilia kwenye ndoa yangu, wako mashahidi, wataleta ushahidi ambao utakufanya uone unatakiwa kuendelea. Mwambie jirani yako endelea. Mwambie jirani yako endelea. Mwambie jirani yako endelea. Kwa hiyo kuna ushahidi, kuna mashahidi wengi ambao kwa kila hoja ambayo unaiweka mezani kwamba siwezi kuendelea tena na Mungu kwa sababu ya hoja hii, wako mashahidi, wako tayari kutoa ushahidi. Na kwa hiyo endelea. Mwambie jirani yako endelea. Mwambie endelea. Mwambie endelea. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo anasema kuna wingu kubwa la mashahidi ambao limekuzunguka. Na kwa sababu ya hilo wingu kubwa la mashahidi, inakupasa kuvumilia, kulinda imani yako. Maana mashahidi wa imani wanafuatilia katika kuvumilia kwako, imani umeilinda. Muulize jirani yako, imani umeilinda?
Imani umeilinda, upendo umeulinda, tumaini umelilinda.
Upendo umeulinda? Tumaini umelilinda? Wanafuatilia kuona kwamba umelinda imani, umelinda upendo hata mwisho. Sema kuna wingu kubwa. Sema kuna wingu kubwa. Kwa hiyo usije ukakubali kushindwa kwa sababu unafikiri hauonekani au haujulikani au hakuna anayekujua, hakuna anayekuona. Wapo wengi unaowaona na usiowaona wanaofuatilia mwenendo wa imani yako katika kujaribiwa kwako, na uwe tayari kushinda na Mungu akatukuzwe kwa kushinda kwako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele. Anasema kuna wingu kubwa la mashahidi walio hai na wengine hawapo tena kwenye mwili, lakini wapo wanafuatilia ushuhuda wako ili uweze kumaliza mwendo wako vizuri na imani yako ukailinde. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni kanuni ya muhimu sana unapokuwa unapambana. Unapokuwa unapambana, kwa nini unajua timu nyingi zinapocheza uwanja wa nyumbani zinashinda, zinapata matokeo mazuri? Kwa sababu ya mashahidi wengi walioko pale. Anaposikia kelele za mashahidi inampa nguvu. Sema kelele za mashahidi.
Kelele za mashahidi.
Sema kelele za mashahidi.
Kelele za mashahidi.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema kelele za mashahidi.
Kelele za mashahidi.
Na mtu anafikiri kuangusha mashahidi wake wote wale ni ngumu sana.
Mashabiki wanashuhudia unavyopambana. Kwa hiyo wako mashahidi wengi, ukiwa barabarani, ukiwa njiani, ukiwa nyumbani kwako, uko peke yako unapambana, ukiletewa wazo la ku give up, ukiletewa wazo la kukatisha mbio, ukiletewa wazo la kusema basi ishie hapa, nimeshinda. Hiyo wazo likija ulikatae, usifikiri uko peke yako. Yuko Mungu anakuangalia na yuko shetani anakuangalia. Hawa ni mashahidi wanaofuatilia kujaribiwa kwako, kwamba imani yako inaendelea au inarudi nyuma kwa sababu ya hilo jaribu. Sema wingu kubwa la mashahidi.
Wingu kubwa la mashahidi.
Sema wingu kubwa la mashahidi.
Wingu kubwa la mashahidi.
Kwa anasema na tuweke kando kila mzigo mzito. Kanuni nyingine hiyo, weka kando kila mzigo mzito. Iko mizigo mingi tunaibeba ambayo si ya lazima. Na wakati unapambana na jaribu, unapambana na maumivu ya jambo fulani, kuna hali fulani unaipitia ambayo unamsubiri Mungu aweze kukutoa kwenye hiyo hali. Ile mizigo anasema weka kando. Jitieni nira yangu na mjifunze kutoka kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu mwepesi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ile Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sema mzigo wa Yesu ni mwepesi. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye kujaribiwa, tunapokuwa tunapita kwenye maumivu, tunapita kwenye tabu, tunapita kwenye changamoto, tunapita kwenye mateso, tunapitia hali fulani ngumu, tunapitia hali fulani ya kukataliwa, au unatakiwa kusubiri. Sema kusubiri.
Subiri.
Sema kusubiri.
Subiri.
Unapita, unataka kitu wakati huo, lakini unaambiwa subiri. Kwa hiyo unapoambiwa subiri, unahitaji kuvumilia. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kusubiri hapo, kama kuna mizigo mizito umeibeba, itue. Mwambie jirani yako toa hiyo mizigo. Mwambie jirani yako toa hiyo mizigo. Maana kama unasubiria na mzigo, afadhali anayetembea. Mzigo ukisimama sehemu moja unasubiria, mzigo upo, uzito, impact inakuwa ni kubwa zaidi. Afadhali hata unatembea tembea, unazunguka zunguka, unaweza ukasikia kwa wepesi fulani. Kwa hiyo kanuni nyingine inasema weka kando kila mzigo mzito. Kama una neno na mtu haujasamehe, kutokusamehe ni kati ya mizigo mizito ambayo inaweza ikakusababisha ukashindwa kuendelea na mbio, kwa sababu unao mzigo mzito wa kutokusamehe. Madai ulionayo ndani yako, kelele, muda unaotumia nafsi yako, unatumia kuhangaika na huyo mtu ndani yako, ni afadhali umwachilie ili upate nafasi ya kuendelea kuvumilia kuliko kuendelea kushikilia mtu. Unatumia nguvu kushikilia wakati unahitaji nguvu kwa ajili ya kuvumilia jaribu fulani. Mwambie jirani yako samehe.
Samehe.
Mwambie jirani yako samehe.
Samehe.
Mzigo wa kutokusamehe ni mkubwa sana, na umekuwa ni sababu ya watu wengi kukatisha safari zao. Kama unayo maumivu ya ndani, ndani ya nafsi yako kumeumia, tua huo mzigo wa maumivu, kwa sababu nafsi iliyoumia ni nafsi dhaifu. Nafsi iliyoumia ni nafsi dhaifu ambayo uwezekano wa kuendelea kuumizwa na mambo mengine ni mkubwa sana. Ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ameumizwa, kama ni mwanaume uko kwenye mahusiano na msichana aliyeumizwa na mwanaume, unayo kazi ya kwanza kumponya. Kama hujamponya, hata uhusiano wako hautatengeneza vizuri. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama unaondoka kwenye mahusiano, hakikisha unaondoka na amani. Na kama umekutana na mtu ametoka kwenye mahusiano fulani, cheki kama amepona. Kama hajapona, kabla hamjaendelea sana, Hakikisha anapona, kwa sababu safari yenu itakuwa ngumu sana. Unajua kama mtu ameumwa na nyoka, akiona kamba anaruka. Kwa hiyo ukawa wewe sio nyoka, lakini ikitokea tumetokea kama kamba tu, ugomvi tayari. Haleluya, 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 haleluya. Aliumiza mwingine, gharama za kuumiza anachukua mwingine. Kwa hiyo usifurahie tukupokea mtu ametoka safari yake. Kama amekuja unaona anakuja kwako, mweke kwenye kituo fulani, hakikisha kwamba umetoa ile mizigo aliyotoka nayo huko. Haleluya, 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 haleluya. Ninajua kwenye mahusiano wala mara nyingi si rahisi kusema tulia kwanza tutoe hii mizigo. Una haraka tu ya kuingia kwenye mahusiano na kuendelea na mahusiano. Mwambie jirani yako, mwambie hapana. Mwambie hapana. Afadhali umtulize kwa muda, akaguliwe, umuingize kwenye kituo cha Roho Mtakatifu cha ukaguzi. Uone kama na mizigo. Si unajua barabarani huko kuna vituo vya kukagua mizigo? Si unajua? Wale ambao tunasafiri barabarani, si unajua? Sasa likanyu pembeni wanapitisha wanakagua mizigo. Wakiona kuna mzigo usio stahili unashushwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu anakuja kwenye safari yako, kabla mjaendelea, hakikisha unapitisha kituo cha ukaguzi ili kucheki mizigo yote aliyobeba ni salama au kuna mizigo sio salama. Kama amebeba bangi, shusha hiyo bangi. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwamba kanuni ya kuvumilia inasema weka kando kila mzigo mzito. Kwa hiyo kama unaingia kwenye mahusiano, lazima uone humo ndani kuna mzigo gani mzito. Na mojawapo ya mzigo mzito ni maumivu ya kutoka huko alikotoka. Hakikisha mzigo mzito imewekwa kando, awe mwepesi. Anasema Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi. Wakati mwingine unaweza ukafikiri kutokusamehe ni kwepesi kuliko kusamehe. Lakini beba ule mzigo wa kutokusamehe, tembea nao, umetembea nao miaka mingi. Alafu ushushe, beba mzigo mwingine unaitwa kusamehe, utagundua umekuwa mwepesi. Unanielewa ninachokisema? Unanielewa ninachokisema? Kama unanielewa mpigie Yesu makofi na vigelegele. Nasema kama unafikiri mzigo wa kutokusamehe ni nafuu kuliko kusamehe, jaribu kusamehe uone. Ukitoa ule mzigo wa kutokusamehe ukautua mahali, ukachukua mwingine unaitwa kusamehe, maana mzigo ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Yesu anasema mzigo yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Kati ya mzigo wa Yesu unaitwa kusamehe. Sasa chukua ule mzigo wa kusamehe alafu upime. Wakati ulipokuwa na ule mzigo wa kutokusamehe, hali ilikuwaje moyoni mwako? Mapigo ya moyo, pressure ilikuwa inatembelea ngapi? Amani, usingizi ulikuwaje? Ndoto zako zilikuwaje ulikuwa ukilala? Mshtuko ilikuwa mingapi? Kwa weka kipimo, kichukua uzito ule. Alafu baadaye rekodi mahali. Alafu chukua mzigo mwingine wa Yesu unaitwa kusamehe. Alafu chukua vipimo sasa uone. Research zimeonyesha. Kwa hiyo maombi huwa tumekutana na hizi kesi sana. Akishasamehe, kati ya mambo anayokuambia ya kwanza, nasikia wepesi. Nasikia mwepesi. Ni lugha ya kawaida sana kwenye maombi. Hata wewe mwenyewe ukiwa na mzigo umeelemewa na hasira, ukaenda mbele za Mungu, ukabubujika na ukafanikiwa kutoa ule mzigo wa hasira, ukachukua kutoka kwa Yesu amani, ukitoka pale unasikia mwepesi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu anaposema na mzigo wangu ni mwepesi, maana yake ni hiyo. Ili uweze kuvumilia, uweze kuendelea na hizo mbio, lazima uwe na mzigo mwepesi. Maana mkiwa mnakimbia, mwingine amebeba kilo 20 na mwingine amebeba kilo 1, mko kwenye mbio. Uwezekano wa kilo 20 kushinda ni uko wazi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mizigo unayobeba nayo wakati wa mbio ni ya muhimu sana, inaweza kukwamisha mbio zako. Kwa hiyo kanuni Mojawapo ya kuvumilia Kristo nasema weka kando kila mzigo mzito. Kama hujui kuweka kando, jifunze. Njoo fanyiwe maombi ya kuweka kando mizigo mizito ili uweze kuvumilia Kikristo. Kama hujaweka kando mizigo mizito, kila mahali utakwama. Utakwama. Na lazima ukafikiri watu ndio wabaya, kumbe ni mizigo mizito iliyo ndani yako inakusababisha unashindwa kuvumilia. Anaweza akafanya jambo tu la kawaida ambalo kama ungekuwa na wepesi ndani yako ungelichukulia tu kawaida, lakini kwa sababu ya mizigo mizito ulionayo unawaka. Sema unawaka. Haleluya, haleluya. Mwingine anasema unalipuka. Nimekutana na watu wa kulipuka. Sasa jamani, hili nalo mbona nalipuka hivi? Ana mizigo mizito huko ndani, ndio inaleta milipuko. Kwa hiyo kanuni ya Kikristo ya kuvumilia nyingine ziko nyingi, lakini hiyo tuliyoitaja inasema weka kando kila mzigo mzito. Weka kando kila mzigo mzito ili uwe mwepesi, pate nafasi ya kuvumilia na kusubiri wakati wa Mungu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigeregere kwa Bwana. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Yesu yu mwema. Bwana yu mwema, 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 Bwana yu mwema. Haleluya, haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mzigo mzito weka kando. Weka kando. Unayo malalamiko, unayo manunguniko, weka kando. Huwezi kumvumilia mume wako, mke wako kama una manunguniko asubuhi, jioni, mchana, usiku, ni manunguniko tu, hamtafika mahali. Hautafika mahali. Malalamiko, manunguniko, mizigo mizito sana. Malalamiko, manunguniko. Mwambie jirani yako weka kando. Mwambie jirani yako weka kando. Mwambie jirani yako weka kando. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tumesema kuna wingu kubwa la mashahidi wanao kufuatilia. Wako mashahidi wa Bwana na wako mashahidi wa adui. Wanakufuatilia tu. Wanafuatilia mwenendo wako. Wanafuatilia. Wanafuatilia mapambano ulionayo. Kwa hata ukiwa mwenyewe, wakati mwingine watu wanakunywa sumu. Ni kwa sababu wanafika mahali wanafikiri wako peke yao. Anakaa hivyo, anafika haoni pa kwenda. Lakini ukijua wako mashahidi wengi wanakusubiri. Wako malaika mashahidi. Wako watumishi wengi wa Mungu wanasubiri uvuke, washangilie pamoja na wewe. Itakusaidia. Hata kama ulikuwa umeamua kufa, utagundua kumbe hakuna haja ya kufa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Utagundua hakuna haja ya kufa. Niliwahi kukutana na mtu mmoja zamani, na wakati huo nilikuwa mwanafunzi wa chuo. Sasa nilikuwa ninahubiri napita mabwenini. Nikafika, nakumbuka siku hiyo tulikuwa na mkesha. Na kwenye ule mkesha sasa nilikuwa napita nahamasisha.
Wenzangu waje kwenye ule mkesha. Sasa nikapita kwenye chumba kimoja, kawakuta dada kama walikuwa watatu, na kati ya wale kuna mmoja hakuwa na furaha. Na nilipoongea naye, nilipowakaribisha kwenye mkesha wa maombi, yule mwingine hata hakujibu. Wengine wanasema sawa tutakuja, ingawa baadaye hawakuja. Lakini huyu ambaye hakuwa na furaha, ambaye hakunijibu, nikaamua niongee naye zaidi. Na nilipoongea naye nilikuta yuko kwenye hali ngumu. Maana alikuwa amefika mahali anafikiri afadhali hata ajiue. Alikuwa amefiwa na mtoto wake, na walipofanya vipimo yeye na mume wake wakagundulika kwamba wana ugonjwa wa ukimwi. Na sasa yuko chuo. Kwa hiyo akawa anawaza niache chuo. Sasa anasoma, na wakati huo mwaka 2003, kipindi hicho ukifikiria ukimwi unafikiria kufa. Hata hizi dawa za kuongeza nguvu zilikuwa hazipatikani kirahisi sana. Kipindi hicho bado zilikuwa ni ghali sana, na waliokuwa wanaweza kuzipata walikuwa ni matajiri, na wengi labda walikuwa wanaenda nje ya nchi wanazipata, lakini kwa bei za kawaida za ndani ilikuwa si rahisi kuzipata. Kwa hiyo hapakuwa na matumaini. Basi pale nikasema naye kadiri Mungu alivyonisaidia, hatimaye akakubali kuambatana nami kwenda kwenye ule mkesha. Tukaenda tukakesha, na Mungu alikuwa na sisi. Na baada ya pale iliendelea kusema naye na kumshuhudia jinsi ambavyo Mungu bado anaweza kumponya. Hana sababu ya kufikiri kufa. Kama kifo kitakuja acha kije, kwa sababu hata asiye na ukimwi anakufa. Kwa hiyo usifikiri kufa, fikiri kuishi. Kwa baada ya kusema naye kwa muda fulani, akapata matumaini na akawa tayari kuendelea na chuo, na akaendelea akamaliza. Alipomaliza kampeleka sehemu fulani kulikuwa kunafanyika huduma za maombezi, kamwacha pale na mimi nikaondoka, kaenda mkoani wakati tumemaliza chuo. Nikakaa. Baada ya miaka 6, miaka 7, nikiwa sehemu moja kwenye maombi, akaingia, nikashangaa anakuja yule dada na yuko na wenzake kama wanne. Aliponiona alifurahi sana. Kufika pale akanisalimia kwa furaha sana, na akaanza kuambia wale, huyu ndiye nilikuwa nawaambia habari zake. Sasa sikujua ni habari gani. Baadaye wale wakaondoka, ndo akanieleza. Kaeleza kwamba anashukuru Mungu sana. Sasa akaanza kunikumbusha siku ile nilipoingia chumbani kwao na hali aliyokuwa nayo. Mimi sikujua kama alikuwa na hali mbaya kiasi kile. Ndo akanieleza hali alikuwa nayo na jinsi gani alivyokuwa amekata tamaa, na alikuwa hafikiri kama kuna maisha tena. Lakini nilipomshuhudia kwa maneno mengi na shuhuda mbalimbali, akakubali na akapata tumaini na akaendelea. Sasa akasema anamshukuru Mungu kwa sababu ile sehemu niliyompeleka kwa ajili ya maombi, baadaye walipata maombezi na Mungu akawaponya yeye na mume wake, akawaponya ukimwi. Kwa hiyo akamshukuru Mungu sana sana sana. Na sasa wakati huo alikuwa tayari ameshapata watoto wawili. Pigie Mungu makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa namshukuru Mungu kwa sababu alinifanya kuwa shuhuda kwa yule ndugu, na kwa njia hiyo ikampa nguvu, akapata tumaini na akapata imani ya kwamba anaweza akaendelea bado, na akaendelea, na Mungu akamtokea, akamponya ule ugonjwa yeye na mume wake, na wanaendelea na maisha vizuri. Piga Yesu tena makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Sema kuna wingu kubwa la mashahidi. Kwa hiyo ukifikiri kushindwa, tafuta shahidi yoyote akusaidie. Tafuta shahidi yoyote akusaidie. Kama jaribu limekubana na you are about to give up, kabla ya hapo tafuta shahidi yoyote wa Kristo, anaweza akakutoa kwenye hiyo hatari ya kuachia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Usikubali kujifungia chumbani. Usikubali kufa na hiyo siri ya moyo wako. Fika mahali, nenda kwa shuhuda, atakushuhudia na utaweza kupata imani hata kama imani ilikuwa imekwisha. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Piga Yesu makofi na vigelegele. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Kumbuka tunajifunza kuvumilia Kikristo. Sema kuvumilia Kikristo. Na tukasema hili ni moja ya matunda ya Roho Mtakatifu, yale matunda 9 imetajwa uvumilivu mahali pale. Na nikasema ni ama unavumilia Kikristo au unavumilia nje ya Kristo. Lakini kwamba unatakiwa kuvumilia ukiwa kwenye mwili, that is mandatory. Hiyo ni lazima. Haina hiari. Unachochagua uvumilie kwa staili ipi? Uvumilie na Kristo au uvumilie na adui yako? Huo ndio uchaguzi. Ukisema basi bwana mimi namwacha Yesu, usifikiri kumwacha Yesu itakusaidia. Utaenda kuvumilia. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nakupa shauri, chagua kuvumilia Kikristo. Haleluya. Maana kuvumilia Kikristo, umelinda imani, umelinda upendo, umelinda tumaini, uwe na uhakika katikati ya mateso hayo amani ya moyo wako inabaki. Haleluya, haleluya. Katikati ya maumivu hayo amani ya moyo wako, furaha ya ndani ya moyo inabaki. Furaha ambayo huwezi kuieleza, furaha ambayo huwezi kutoa maelezo yake, lakini ndani yako unasikia kuwa na amani. Hata kama nje na tanuru linawaka moto, hata kama nje unateketea, lakini ndani umetulia, uko na Bwana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wale walioamini waliingia katika raha ya imani. Kuamini kuna raha yake. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unapoamini Kikristo unakuwa na uhakika ya kwamba amani ya Kristo itakuhifadhi, ipitayo ufahamu wote, ipitayo maarifa yote, ipitayo ujuzi wote, amani ya Kristo itakuhifadhi. Sema amani ya Kristo itakuhifadhi.
Amani ya Kristo itakuhifadhi.
Sema amani ya Kristo itakuhifadhi.
Amani ya Kristo itanihifadhi.
Itakuhifadhi mpaka hilo jaribu liishe, mpaka hayo maumivu yaishe. Lakini kwamba una mahali ambapo unaweza ukaenda ukalia mbele zake. Kuna mahali ambapo unaweza ukaweka bega lako. Kuna mahali ambapo unaweza ukaegemea. Inapunguza impact ya maumivu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mnaweza mkaa mko watu wawili, mnatakiwa mvumilie kutokuwa na hela. Sema kukosa hela. Sema kukosa hela. Sasa wewe ambaye una Kristo na unamwamini hauna hela, na yule mwingine ambaye hana Kristo hana hela, hawa watu kipima, ukiingia kwenye mioyo yao ukaweka kipima joto, utakuta yule ambaye hana Kristo tabu ni kubwa sana. Huyu mwenye Kristo anaweza kaamua hata kufunga, kusema ngoja nifunge tu. Haleluya, haleluya. Kumbe amekosa hela ya chakula, lakini basi anachukua, anapata option nyingine inayompa imani na matumaini, anakaa vizuri na baadaye mambo yanaenda vizuri, anatoka akiwa salama. Nje ya Kristo tamaliza jaribu na vidonda vya tumbo na pressure. Jaribu limekwisha, vidonda vimebaki na pressure iko juu. Ukiwa na Kristo jaribu linaisha, uko salama. Haleluya, haleluya. Jaribu linakwisha, umenawiri. Sema umenawiri. Sema umenawiri. Mpaka wanauliza, wewe vipi kweli ile hali, wewe ndio nilikuwa nasikia hali yako ni ngumu sana. Wewe ndio nilikuwa nasikia kwamba mambo kwa kweli si mambo. Mbona naona unafurahi tu? Mbona naona unanawiri tu? Sema Yesu ni siri. Sema Yesu ni siri. Sema Yesu ni siri. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo weka kando kila mzigo mzito. Kila mzigo mzito. Inamisha kichwa chako. Baba, tunakushukuru. Asante sana kwa kuwa Mungu wewe ni mwaminifu. Asante sana kwa kuwa wewe ni mwema na kwa wema wako unatuhifadhi. Asante Mungu kwa kuwa umekusudia tujifunze na tuelewe kuvumilia Kikristo ili tupate baraka, ili tupate thawabu. Maana kuvumilia ukiwa kwenye mwili haiepukiki. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa neema yako tutavumilia hata mwisho. Asante Mungu, tusaidie. Naomba Baba kwa kila mtoto wako na watumishi wako waliokaa mahali hapa, kama kuna mzigo wowote mzito ndani yake, msaidie kuutua. Msaidie. Peke yake hawezi, lakini amekuja mahali hapa na wewe umemleta na amekutana na ujumbe huu. Msaidie aweze kutua huo mzigo mzito. Msaidie Mungu aweze kutua huo mzigo mzito. Kama ni maumivu ndani ya nafsi yake, msaidie kuyaondoa. Kama ni kutokusamehe, msaidie aweze kusamehe.
Wewe unajua ni mzigo gani umejaa ndani ya moyo wake. Kama ni hofu, ana mzigo wa hofu. Bwana Yesu, ichukue hiyo hofu ili aweze kusonga mbele. Asante Mungu, asante Roho Mtakatifu. Surrender hizo hofu zako. Surrender kila mzigo. Inawezekana hata hujui ni mzigo gani. Mwambie Mungu, wewe unajua mizigo mizito iliyo ndani yangu ambayo sipaswi kuendelea nayo kwa sababu sitamaliza safari hii, kwa sababu sitamaliza mbio hizi. Na nataka niendelee na hizi mbio mpaka mwisho. Saidia Roho Mtakatifu. Saidia Roho Mtakatifu kutoa hiyo mizigo. Saidie. Wewe surrender tu, mwambie Bwana, wewe toa hiyo mizigo, maana wewe unaijua vizuri kuliko mimi ninavyoijua. Kuliko mimi ninavyoijua. Asante Roho Mtakatifu. Asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante kwa kuwa unatusaidia. Asante Mungu kwa kuwa unatubadilisha. Asante Mungu kwa kuwa unatupa mtizamo mpya, tupa mtizamo mwingine katika Kristo Yesu. Asante, asante Yesu. Asante Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Pigia makofi Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele hapo, simame.